Kuna picha ambayo ilipostiwa na Mange Kimambi ni siku 5 ambazo zilipita na ilikuwa imebeba ujumbe huu hapa. Huyu baba hana muda mrefu CCM, naombeni msevu hii posti na nitawaambia kwa nini hana muda mrefu. Nchimbi ni old school CCM. Nikisema old school namaanisha kwamba Nchimbi ana zile beliefs za kwamba CCM ina hati miliki ya nchi ya Tanzania na haki ya kutawala milele, na at the same time haamini one person. Akaweka kwenye mabano mwenyekiti wa CCM kuwa na hati miliki ya nchi au kutawala milele. Haamini kwenye kuungana mikono, haamini kwenye kuunga mkono vitu vya ajabu ajabu, hata kama ndo kitu rais anataka. Imani za kisiasa za Nchimbi hazina tofauti na za kina Jakaya, Mkapa, Makamba. Nchimbi hana hulka ya kidikteta au ukatili, which means kwamba mbeleni hatoelewana na Samia. Anapoelekea Samia na alipo Nchimbi ni vitu viwili tofauti. Samia anapoelekea na anataka loyalists, anataka vichaa wababe kama kina Bashite. Na so Mange Kimambi ameandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na hii issue, na anaendelea kwa kusema ya kwamba wana CCM wote wa design za Nchimbi watawekwa pembeni na wana CCM wote wa design za Bashite na Ally Hapi ndio watakaopewa kipaumbele, sababu hawa ndio wanaoendana na anachokitaka Samia. Huu ni ujumbe ambao ameandika Mange Kimambi kule Instagram. Sijataka kusoma wote sana kwa sababu huku chini pia ameeleza mambo mengi sana. Kubwa ambalo nataka nilifikishe haraka haraka ni kwamba Mange Kimambi ni kama ame guess what kuhusiana na, ni kama ametabiri kuhusiana na Nchimbi kwamba hana muda mrefu sana kulingana na itikadi za CCM na yeye pia. Maono ya Dr. Nchimbi na maono ya watu wa CCM ni vitu viwili tofauti. Sasa huku kwenye comment kuna comment nyingi sana ambazo watu wengi ni kama wamemuunga mkono Mange Kimambi kuhusiana na kile ambacho amekisema hapo kuhusiana na Dr. Nchimbi. Na comment ni nyingi by the way kuhusiana na kile ambacho amekisema Mange Kimambi. Huku comment ni za kumwanga sana na like zikiwa za kumwanga sana kwenye story hii ambayo ameposti Mange Kimambi. Sasa nitakupatia baadhi ya comment kulingana na watu na idea zao na mawazo yao ambayo wamewaza kwamba Mange Kimambi na haya maoni aliyokuja nayo, je, yana uhakika? Kuna jamaa anasema kwamba vijana tujitokeze kwa wingi tarehe 23. I think huyu pia ameenda kwenye moja kwa moja kwenye kuhusiana na tarehe 23 Septemba. Sijui hasa kutakuwa na nini, lakini pia kuna mwingine anasema kwamba alafu na jeshi la polisi limetuwezea vibaya mno, eti marufuku maandamano. Okay, pia kuna mtu kama huyo amefunga vitu vingi sana. Baadhi ya comment na kwa sizimalizi kulingana kutorudia rudia baadhi ya vitu ambavyo nimeviweka ndani ya story. Watanzania wenzangu, tumuamini Mungu, ni siku ya mwisho na tarehe 23 tuikomboe nchi yetu kwa manufaa ya vizazi vyetu vya baadaye. So comment ni nyingi sana ambazo zinamuunga mkono Mange Kimambi. Una mtazamo gani wewe hapo msikilizaji na mtazamaji wa video hii kuhusiana na Mange Kimambi na Dr. Nchimbi, lakini pia alichokiwaza Mange Kimambi? Unaweza pia ukaacha comment kwenye peji zetu zote, hasa huku Instagram, lakini pia YouTube. Kwa wewe ambao unacheki video hii, acha comment. Wewe una mtazamo gani kuhusiana hiki cha alichokisema Mange Kimambi? Bye bye until next.